Zimemalizika, Yanga wanafanikiwa kupata ushindi wa magoli 5. Kwanza tuambie wewe kwanza kwa upande wako mchezo umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Zimekutana timu mbili zenye mahitaji tofauti. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanataka pointi 3 zaidi kuliko Fountain Gate. Lakini ukiangalia Fountain Gate wao kama wanavyohitaji kama matarajio yao, wao wanahitaji kubaki kwenye ligi dhidi ya Fountain Gate na wame deserve kuchukua alama zote tatu leo na magoli 5.
Hapo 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 kwenye hiyo kauli yako kwamba Yanga wamestahili kushinda kwa magoli 5. Kwa nini kumekuwepo na hizi kauli za kwamba hasa kwa hizi timu wa Simba, kwa maana mashabiki wa Yanga utawasikia mashabiki wa Simba. Kama hivi tuzungumzie, kuna hii kwamba Fountain Gate na Yanga sijui GSM sijui wanakunywa maji yote mbona yanachapa GSM sijui jezi sijui nini. Hii inatokana na nini?
Hizo ni
Kwa nini wewe umezungumza kwamba Yanga wamestahili na sio kama udugu na nini?
Umeniuliza ndani ya dakika 90 umezionaje? Mimi nimeangalia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 nikaona Yanga na Fountain Gate ndani ya dakika 90 ni ardhi na mbingu. Kwanza nje ya uwanja uwekezaji, key players ambao Dar es Salaam Young Africans wanao, uwekezaji, benchi la ufundi, management ni vitu viwili tofauti. Ukiangalia Fountain Gate wao wanaingia msimu kwenye ligi hii, kwanza role model wao wakiingia kwenye ligi wanaiangalia kama Dar es Salaam Young Africans. Angalia jinsi kwenye pitch Fountain Gate wameingia timu ya pili ndani ya pitch. Wa kwanza walikuwa wanakwenda kuheshimu Dar es Salaam Young Africans, walikuwa nyuma ya mpira, ila walijaribu kuingia dakika ya kwanza mpaka dakika 15. Approach yao ilikuwa ni nzuri sana, wakatamani kuwaona kama Yanga wanawamudu, wakatamani sasa kwenda kujaribu kwenda kuwa press Yanga. Idadi kubwa ya ulinzi kwao ikawa ni ndogo, discipline ikawa ndogo. Wao wakawa wana beki watatu, wanatamani kwenda kwa idadi kubwa kwenda kushambulia, wakawa wameondoa dhana kwenda kuwaheshimu Yanga. Ndani ya pitch ni kama bodaboda, dereva bodaboda anatamani kutembea mwendo mdogo, lakini pikipiki inapokuwa kwenye movement anatamani kuongeza spidi. Wewe sasa uliokuwa nje unamwangalia bodaboda anavyoendesha pikipiki ndio unamuonea huruma, lakini kwake yeye anaona sahihi. Kwa hiyo mfumo aliopewa kuingia na kocha wao ndani ya uwanja ni kwenda kuwaheshimu Yanga, lakini wao wakatamani kwenda kuwa press Yanga kwa sababu wana wachezaji ambao wanahisi kwamba wametoka Dar es Salaam Young Africans, wako pale wanawaamudu. Yote kwa yote ndio ilikwenda kuwagharimu. Na kuna kijana mmoja anaitwa Alban Mtenje. Yeye aliye scenario yake ni kama mimi namfananisha na yule nahodha wa Titanic. Alijaribu kugharimu watu wengi kuwapoteza kwa sababu ya kwenda kula mua. Kwa hiyo Alban Mtenje alijaribu kuongea vitu scenario inanikumbusha kwenye dabi ya Simba na Yanga, ile kauli ya Ateba kuongea kwamba yeye haoni beki ya kwenda kumzuia pale Dar es Salaam Young Africans, kwamba atakwenda kuwaadhibu tu. Ujue unapotengeneza scenario nje ya uwanja na kabla ya mechi unaenda kuwa motivate wale ambao wanakumarking, wanakuwa wako sahihi kwenye matukio, kwa sababu yeye ni mlinzi, aliyasababisha mastriker wa Yanga kwenda kujaribu kuangalia weakness zake na kwenda kusababishia kuwa magoli. Yote kwa yote, mimi naamini Yanga ni klabu kubwa dhidi ya Fountain Gate, walistahili. Sasa ndio narudia kauli yako kwamba kuibuka na pointi zote tatu leo na magoli 5.
Sam, sasa wewe umekuwa na utofauti mkubwa na mashabiki wengine wa mnyama, kwa maana mashabiki wa Simba na wanaokutazama pia mashabiki wenzako wa Simba zaidi ukisoma hata kwenye comment watakuona wanakukosoa kwamba uko tofauti na namna ambavyo mashabiki wa Simba walivyo. Wewe umejitofautisha kwenye nini?
Mimi natukanwa sana, natukanwa mama.
Unadhani kwa nini?
Natukanwa mama, natukanwa mimi mwenyewe shoga, sijui nini, kwa sababu ya ukweli. Ila sisi wote hapa duniani tunapita. Haki iko kwa Mwenyezi Mungu. Kama naloliongea ni la tofauti kwenye mpira, it's okay, mtu atanihukumu. Lakini yeye kama pia ni binadamu mwenzangu kama mimi astahili kunihukumu. Naongea kuhusu mpira wa leo. Si ndivyo? Ukienda kuiangalia mechi ya leo, unaiona Yanga kuna moments ambazo wanacheza nazo. Toka ingie Side Boy, Yanga imebadilika. Toka kwenye ile scenario Yanga wamedrop kiwango. Ukiangalia Simba hii ya Yanga hii, unatamani kweli kusema kwamba da, Yanga mbona iko tofauti na ya Side Boy na ile Yanga ya Gamondi. Kwa sababu ukiangalia Yanga ya Side Boy imebadilika kwenye
Side Boy, kwa faida ya mtazamaji, Side Boy nani?
Huyu anaitwa Side Ramovic. Kocha wa Yanga. Mimi huwa napenda kumtumia kama Side Boy. Kwa hiyo watu wasiende kwenye scenario tofauti. Wanisikilize mimi ninachoongea kwamba Ramovic huwa anatumia sana, hatumii sana mawingi, haya mafullback ya kwenda ku move, ku overlap kama tunavyomuona mtu kama Yao Yao au Kibabage kwenda kuongeza namba juu.
Kwa wale wachezaji wa juu, namzungumzia labda ya washambuliaji kuongeza namba kubwa. Sasa yeye njia zake ni tofauti na Gamondi. Yeye anatumia sana katikati kudominate, kwanza kuchukua mpira alafu kwa spidi kubwa. Angalia hata kama anapokwenda kuwa place wapinzani, Dar es Salaam Young Africans imebadilika, wanaenda kukabiwa juu kwenye mstari ambao unakwenda kugawa uwanja. Kwa hiyo huu msemo gusa achia twende kwao, ina maana usipojifunga watakufunga Yanga. Na naamini umeshaona kwenye matukio kwenye mechi mbili mabeki wanakwenda kujiweka wenyewe. Nimeangalia mechi na Prison, nimeangalia mechi na Mashujaa, nimeangalia mechi na leo hii, wanakwenda mabeki wenyewe kujifunga kwa sababu kwa pressing ambayo Yanga wanaifanya ni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi ninaongea mpira. Kwa hiyo kama kuna mtu kwenye comment akanitukana, alhamdulillah, ni mambo ya kawaida kwa sababu huwezi ukafanya jema kwa kila mtu. Mimi naongelea mpira. Iwe Simba nitaisifia inapofanya vizuri, ikiwa Yanga inafanya vizuri, jezi yangu mtu asihukumu. Mimi naongelea mpira. Na ukiwa unaongea ukweli kwenye maisha yetu, hauwezi kukubalika na kila mtu.
Sawa, sasa nimewasikiza mashabiki wa Yanga wanasema hii pointi moja watakuja kuipata kwenu. Hii pointi moja ambayo mmekuwa mkitofautiana mechi kwa mechi, pointi moja wao wanasema watakuja kuipata kwenu. Yaani Simba na Yanga zitakapokutana, hiyo pointi moja ndio watakapokuja kuipata kwenu na sio sehemu nyingine. Wewe unalionaje? Namna timu zote zinavyocheza.
Of course, mimi siwezi kusema kwamba unajua kila shabiki anaweza kaongea maoni yake, na kwanza pia lazima uyaheshimu maoni ya mwenzio. Mimi siwezi kusema kwamba na wakatalia kwamba pointi moja ambayo ipo Simba anayo kileleni Yanga wanaweza kuichukua. Inawezekana. Na dabi huwa haina mwenyewe. Yote kwa yote, kikubwa kwanza inatakiwa Simba wa maintain kwa kiwango chake kuokota kila mechi ambayo anakutana nayo iwe finali ili kujiweka sehemu sahihi sana. Nikirudi kwangu mimi, Simba sijaipa nafasi kubwa sana kwenda kuwa championi wa ligi msimu wa 24-25.
Hapo hapo kwa nini?
Naam. Nilishawahi kuongea hii kauli toka Simba siijui. Yaani simjui Kalabwasha simjui mtu ambaye anaitwa huyo Janchazi, siwajui. Hata ukiniambia nitaje lineup ya Simba kipindi ipo pre-season Misri nilikuwa sijui. Nikawakatalia. Nimeshafanya interview kwenye media nyingi kwamba Simba siipi nafasi kubwa kwenda kuchukua ubingwa, kwamba imeshafanya transition kubwa sana ya kikosi, ina mwalimu mpya, benchi la ufundi jipya, na ina maana sasa hivi tupo kwenye project mpya. Siipi nafasi kubwa sana kwa Simba na wala sitowapa pressure kwa 24-25. Simba mimi siwapi ubingwa.